Kuhusu barua sasa, ngoja niweke vizuri ili niweze kueleweka. Barua itakuwa na anwani tatu. Anwani ya kwanza ni anwani ya kikundi ambayo inakaa juu mkono wa kulia. Sorry, anwani nne, inakuwa na anwani nne. Anwani ya kwanza ni ya kikundi ambayo inakaa mkono wa kulia juu. Anwani ya pili ni ya mkurugenzi wa manispaa au wa halmashauri ya wilaya ambapo kikundi kinatokea, ambayo inakaa chini kidogo upande wa kushoto. Alafu chini yake kunakuwa kuna neno la kupitia kwa ambalo linaandikwa kwa kifupi, yani KK. Chini ya hiyo anwani ya mkurugenzi inaandikwa anwani ya kata, afisa mtendaji wa kata. Alafu pia tena inaandikwa neno kupitia kwa ambalo kwa kifupi inaandikwa KK. Chini yake inakaa anwani ya mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kijiji au mtaa ambao kikundi kinatokea. Alafu baada hapo ndo kunakuwa kuna kichwa cha habari ambacho kinahusu kuomba usajili. Baada ya hapo kikundi kinajieleza kama kimetokea wapi, kinafanya shughuli gani, wako wangapi na wanaomba usajili. Chini kabisa barua mwishoni, katibu ndo anasaini kwamba ile barua ndo imeandikwa na kikundi, kwa hiyo mwakilishi wa kikundi ni katibu anasaini. Alafu baada ya kuwa barua imekamilika, maana kupitia kwa ina maana kata wanatakiwa wakitambue kwamba kikundi kinaenda kuomba usajili na mtaa pia utambue kwamba kikundi kinaenda kuomba usajili. Kwa kikundi kitawajibika kuenda kata na mtaa kwa ajili ya kusainiwa na mtendaji kata na mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kijiji na kugonga muhuri kwenye zile anwani ambazo ziliandikwa upande wa kushoto chini baada ya anwani ya mkurugenzi. Baada ya hapo sasa ndo wanaweza kuchukua hiyo barua ya maombi, fomu ya maombi na hiyo katiba yao soft copy, wanaziskani ziwe kwenye mfumo wa PDF kwa ajili sasa ya kuzituma kwenye mtandao. Baadaye nitawatajia hiyo website ya kutumia kama unataka kuomba usajili wa kikundi. Asanteni sana. Pati ya mwisho sasa ndio nitakuja kuwatajia sasa hiyo website ambayo inatumika katika usajili hivyo vikundi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama mtu utakuwa na swali lolote, kwenye posti ya kwanza kabisa kwenye Instagram yangu kuna namba yangu ya simu, unaweza kupiga ukanitafuta. Asanteni.